Hi guys. So kama mlivyoona kwenye hizo screenshot hapo. So last week mida ya saa 3 asubuhi, time ya Marekani ambayo ni kama saa 2 usiku TZ, right? Nilipata hiyo text message mtu akiniambia kwamba Mange, nimeshuhudia utekaji hapa kwa mkuu wa wilaya. You see, I didn't take it that serious because first of all kuna watu sometimes wanakujaga tu kuniletea message ili tu yani ya tukio ili tu nipige nao story. You see, so yani I didn't take it serious kwa sababu kwanza kulikuwa hakuna habari yoyote ya mtu kutekwa or anything, so nikamhoji tu juu, lakini huyu jamaa alikuwa very shaken up, lakini kwa sababu naye alikuwa juu na nikatekwa. Kwa hiyo akaiachia hapo until yesterday, issue ilivyokuwa kubwa ndo alivyoelewa sasa kwamba tukio aliloliona ni tukio la huyu mfanyabiashara wa madini, unajua, ndio akarudi sasa kunipa details of what happened. So yeye alikuwa anavuka ile roundabout ya Matumbo, I think that's the name ya Matumbo, anavuka. Wakati anavuka akasikia sauti kubwa upande wa pili wa barabara ambao ni kwenye ile ukuta wa mkuu wa wilaya. Akasikia pale makelele, yani sauti kubwa, mtu anapiga kelele, "Ui, nakufa, ui, nisaidieni!" Unaona? Kwa hiyo alivyosikia vile akavuka sasa ili akaone what's happening. Ndio hiyo video nitawekeni hapa video ili muone exactly the same the place aliosikia ile sauti. Okay? So nitawekeni hapo video na picha nitaiweka round hivi ili muone the exact place aliposikia zile sauti na alipovuka kwenda. Kwa hiyo yeye akavukia kwenye ile geti la BOT ambalo wanaingizia pesa lile, ndio akavuka kwenda upande wa pili. Kwenda upande wa pili ndio anakuta sasa zile purukushani. Okay? Ikaja Prado nyeupe ina tairi nyuma, yani hata haijasimama vizuri, wakashuka watu watatu wamevaa mask na helmet. Unaona, wamevaa mask na helmet, wana mabunduki sasa, wanamlazimisha yule purukushani, yule hataki kuingia, wanalazimishana naye. Sasa wakamuona yule jamaa, walipomuona yule jamaa wakamwekea mtutu, wakamnyoshea mtutu, wewe wewe wewe. Sasa kulikuwa kuna Prado nyeusi pale, yani pembeni ya ile Prado ya white. Kwa hiyo akajificha nyuma ile Prado nyeusi, akajifanya kama anakojoa, yani akajifanya kama vile alikuwa bize na mambo yake, eh? Sasa unaambiwa walivyomchukua yule jamaa wakamuingiza kwenye gari, unaambiwa gari ikatoka hata hawajafunga milango, unaambiwa spidi ikatoka. Sasa guess nani alikuwa upande wa pili, yani kama vile ana monitor ile tukio lote pale? OCCID wa Arusha Mhita alikuwa pale mwenyewe anasimamia ile tukio. Nawarudia, OCCID wa Arusha alikuwepo kwenye tukio lile mwenyewe anashuhudia, yani kama vile ndo anasimamia. Yule jamaa katekwa na OCCID wa Arusha, yule Mhita ndo kamchukua yule jamaa kaenda kumuua. Sasa kwa nini? Nani kamtuma huko kwenye government? But jamaa kauawa na polisi wa Arusha wenyewe, yani OCCID mwenyewe ndo kasimamia ile show, yule jamaa kuchukuliwa na mpaka kuuawa. So don't tusipoteze hata time sijui nini nini, no. OCCID wa Arusha Mhita ndo kafanya ile tukio la huyu jamaa aliyekutwa kauawa Dodoma. Yeah, so that's the country we live in. Na huyu jamaa aliyeleta hii habari sasa hivi yani imebidi aondoke, but he had to tell me what happened, lakini ndio hivyo, anaogopa sasa hivi na yeye la ko mimi nitaendelea kumonitor huyu jamaa aliyeleta hizi habari, kama au polisi wa Arusha wataenda kummaliza na yeye kwa sababu ni shahidi, I don't know. Lakini ni hivi, yani angalieni hapo hiyo video alipochukuliwa huyo jamaa, yani kwamba kuna makamera everywhere.
Hilo tukio limechukuliwa kwenye kamera. Yani there is no way. Yani ni tukio limechukuliwa, lakini kwa sababu wamefanya wenyewe, serikali wamefanya wenyewe, polisi, so hakuna video itakaoonyeshwa or anything, lakini they did this. Anyway, ndio hicho nilikuwa niwaambieni. If I have any more details I'll come back. Hii clip inayofuata ndio exactly jamaa alipovukia. Okay, hapo ni kwenye ilo ndio geti la BOT wanapoingizia pesa. Okay, so ndio alipovukia kwenda upande wa pili. And then hiyo clip inayofuata hiyo sasa ndio ukuta pale kwa mkuu wa wilaya. Hiyo gari ya silver ambayo nimeizungushia ndio exactly tukio lilipotokea, yani kelele alipozisikia zile kelele. Na hiyo clip ya pili nilipozungushia hiyo gari ya black, hapo ndio exactly ilipopaki hiyo Prado iliyomchukua, I mean huyo jamaa, ndio exactly walipokuwa wamepaki.